Bwana asifiwe. Na wasalimu nyote kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kwa ajili ametupa mchana mwingine ulio na baraka, ulio na ushindi. Tunafurahia wema wake na tunafurahia kwa sababu ametupa siku nyingine iliyo na baraka, iliyo na ushindi. Siku ya leo nataka kuweza kunena maneno machache tu tuweze kufariji nafsi zetu kwa neno la Mungu. Na neno ambalo nataka kulinena siku ya leo ni maneno ambayo Yesu mwenyewe aliweza kunena na kuweza kuambia Petro, maneno machache ambayo yako katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18 ambao nitaweza kusoma. Natarajia utaweza kubarikiwa. Na mimi nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata malango ya kuzimu hayataweza kukushinda. Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, na lolote litakalofunguliwa duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kisha akawakataza wanafunzi wake wasiambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo. Bwana wetu apewe sifa. Siku ya leo nataka kuongea maneno ambayo Bwana aliweza kunena. Soma mstari wa 16 nasema, Simioni Petro kujibu, wewe ndiye kujibu. Simioni Petro akajibu, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naye Yesu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-Yona, kwa maana hili halikufunuliwa kwako kwa mwanadamu, bali ni kwa Baba yangu aliye mbinguni. Na hapo ndipo Yesu aliweza kuambia Petro ya kwamba juu ya huu mwamba nitajenga kanisa langu ambalo hata kuta za kuzimu halitaliweza. Bwana wetu atukuzwe. Tuko wakati ambao ni mzito na ambao tunahitaji Mungu kwa upande wetu. Na tunaposikia neno la Bwana likisema ya kwamba nitajenga kanisa, mara nyingi tunafikiria ya kwamba kanisa ni makanisa ambao tunaingia kwa wakati kwa kuabudu. Lakini Bwana Yesu Kristo hakuwa anaongea kuhusu makanisa ama madhehebu, alikuwa anaongea kuhusu kanisa ambalo ndiye mwenye misingi yake ama the foundation. Alikuwa anaongea kuhusu minara na mwanzo, maana hakuwa ameongea kuhusu jambo lile. Na ndiposa akauliza watu huwa wanasema mimi ni nani? Na wakajibu wanafunzi vile watu huwa wanasema. Lakini Yesu akauliza, nanyi nyinyi mwasema mimi ni nani? Na ndipo Petro akamwambia, wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Akamwambia, hili haujapata kwa uwezo wa binadamu, bali umefunuliwa na babangu aliye mbinguni. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaongea kuhusu kanisa ambalo liko siku ya leo, ambalo ni mimi na wewe, ambao ni nafsi za binadamu. Alikuwa anaongea kuhusu misingi ambao haiwezi kutingizika, na akaongea kuhusu the foundations ambao haiwezi kwenda chini. Bwana wetu atukuzwe. Biblia inasema ya kwamba in the book of Ezekiel 38 verse 19 to 20 ya kwamba dunia ama yaweza kuwa shaken na iweze kuondoka. Hakuwa anaongea kuhusu mambo ya dunia ambayo yanaweza pita. Hakuwa anaongea kuhusu Petro mwenyewe, maana Petro anaweza kuwa pale na aweze kukosa kufaulu, lakini alikuwa anaongea kuhusu ya kwamba kanisa ambalo atakalolijenga juu ya huo mwamba halitaweza kutingizika, hata kuta za shetani halitaliweza. Kumaanisha hakuwa anaongea kuhusu binadamu ambaye anaweza kushindwa, alikuwa anaongea kuhusu yeye mwenyewe, minara ambayo ameiweka atajenga yeye ndiye kanisa ambalo sasa anataka kulitangaza ya kwamba hakuna uwezo waweza kuiangusha. Mungu kwa upande wake ama kwa kanisa lake yuko pale ili aweze kutetea kanisa lake. Bwana wetu apewe sifa. Biblia inasema vitu vyote vyaweza kutingizika ama can be shaken. In Hebrews chapter 12 verse 26, verse up to 29, inaongea kwanza minara ya dunia yaweza kutingizika, lakini neno la Bwana haliwezi kutingizika. Na hapo ndipo Petro ameambiwa ya kwamba amekabidhiwa nguvu na uwezo. Ninataka kusema nini mchana wa leo? Nataka kuambia ya kwamba tumejengwa kwa mnara ama mwamba ambao hauwezi kutingizika wala being shaken. Hakuna jambo hata wakati kama huu wa dhoruba. Tumejengwa kwa mnara mzuri, tumejengwa mahali ambapo Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa nafsi zetu. Kanisa sio makanisa, sisi ndio kanisa la Bwana wetu, sisi ndio tumejengwa, sisi ndio tumeinuliwa, sisi ndio tumewekwa kiwango ya kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Dhehebu zaweza kuwa, zaweza ondoshwa, zaweza kuzimwa. Kwa wakati kama huu matangazo yatangazwa ya kwamba hakutahudhuriwa katika madhehebu, maana zile ni vitu ambavyo watu waweza kuzisimamisha, lakini kanisa la Bwana Yesu Kristo haliwezi kuzimwa wala kutingizika. Na Yesu akasema, kanisa ambalo nitakalolijenga nitalijenga juu ya mwamba huu ambapo hata kuta za shetani hazitaliweza. Na Biblia inasema vyema akaweza kukabidhiwa funguo za ufalme wa mbinguni, na akaambiwa chochote kitakachofungwa hapa duniani hata mbinguni kimefungwa, na ambacho kitakachofunguliwa hapa duniani hata mbinguni kimefunguliwa. Natangaza jambo hili siku ya leo na mchana huu ya kwamba chochote ambacho kimefunguliwa, nami nasema ya kwamba hakuna mtu aliye na uwezo wa kukifunga. Biblia inasema ya kwamba mlango uliofunguliwa na Mungu hakuna aliye na uwezo wa kuufunga, na mlango aliyoufunga hakuna mtu aliye na uwezo wa kuweza kuufunga. Nina neno jema wakati kama huu ya kwamba sisi ni kazi ya Mungu. Ametujenga katika mwamba ulio imara, ametujenga mahali hatuwezi kutingizika, mahali hatuwezi kuangushwa. Tuweza in the book of Mika inasema ya kwamba 7 ya kwamba adui zangu msifurahi wakati mnaponiona niko chini, maana tu nitasimama tena. Ninasema nini? Twaweza onekana tuko chini, twaweza onekana tumesukumwa, twaweza onekana ya kwamba mambo yote imeharibika, lakini tunasimama maana tumejengwa kwa mwamba ulio imara, kwa mwamba ambao huwezi tingizika, ambalo ni jina ambalo limepita majina zote, nalo ni jina la Yesu Kristo. Ni jina la kipekee, ni jina la kiufalme, ni jina ambalo lililotolewa na Mungu wetu kwa ajili ya nafsi zetu. Wakati tulihitajika sisi tulipe gharama ya dhambi zetu, kukapatikana mmoja ambaye aliweza kujitoa, naye ni Bwana Yesu Kristo. Na hapa ndipo amesema haya maneno ya kwamba nitajenga kanisa juu yako we Petro, katika umwamba ambapo hata kuta za giza hazitaliweza. Ni kumaanisha ya kwamba tumekombolewa, tumeshikwa, tumewekwa vyema, ametulinda hata kama mawani mengi, tumewekwa tayari. Kwa hivyo ambaye anayenitazama na ambaye atakayesikiliza ujumbe, nataka kukufariji, usivunjike moyo. Labda biashara zimeenda chini, lakini si ya kwamba zimemalizika. Labda mambo yameonekana ya kwamba yamesimamishwa kwa muda, lakini tu kwa muda mchache mambo yatasimama kwa ajili mahali tumejengwa ni mahali kuta hizo haziwezi tingizwa na kuta za giza. Katika jina la Yesu, na fariji nafsi yako, na fariji moyo wako, na kufariji ya kwamba ni mambo tu yamewekwa kando kidogo, lakini haujakatwa, haujaondolewa, utamea tena. Matumaini yako yaweza kuwa yamefika mwisho, lakini Mungu anakuja kuyafufua tena, kwa maana mahali tumejengwa ni mwamba ulio imara, ni mwamba ambao kuta za kimapepo, kuta za giza haziwezi kuangusha katika jina la Yesu. Kuna wale labda wako katika mahospitali, kuna wale ambao kazi zao zimekatika.
Lakini nataka kuambia kwamba ni kukatika, lakini hazijaisha. Mungu anakuja kuziinua tena, maana tumejengwa kwa mwamba, mwamba ulio imara. Kuna wale wameona masomo ni kama ienendi sawa sawa. Kuna watu wanaona ya kwamba biashara ni kama zimefika mwisho kwa wale wanaozifanya wakati wa jioni, lakini nakwambia ya kwamba tu ni maneno yamenenwa, lakini kwa muda kuta ambazo zaweza tumika kuangusha wewe, Mungu amesema ya kwamba hazitakuweza katika jina la Yesu. Nataka kukubariki kwa neno la Bwana, nikwambie ya kwamba Mungu yu pamoja nawe. Mungu anakuja kukutana nawe. Na kwa dakika hizo chache ambazo nimetumia, nataka kuambia kwamba sio Petro kibinafsi Bwana alikuwa anaongea kumhusu, lakini alikuwa anaongea kuhusu kanisa lake, na ambalo ndilo sisi leo. Na mambo kama haya alijua ya kwamba zinaweza zitakuja kutupata siku moja. Akajua ya kwamba dunia inaweza kuwa imetingizika, na akajua dharuba zaweza kuwa nyingi. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Isaia 41 ya kwa mstari wa 10 ya kwamba tusiogope kwa ajili ya mambo tunayoyaona. Katika Zaburi pia inaendelea kusema ya kwamba hili jambo analijua siku ambalo litakuja kuisha na kupita. Kwa hivyo nakufariji nikwambie, wakati huu haya mambo si ya milele na milele, ni ya muda tu, mambo mapya yaweze kufanyika. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema, mpate nguvu kwa neno la Mungu, muweze kuwa katika ule mwamba. Mwamba ni neno la Mungu. Wakati tuko katika ule mwamba hatutatingizika, tukiwa na imani, tukiwa na Yesu, tukiwa tumeshikilia imani yetu katika ule mwamba, kuta za giza hazitatuweza, mipango ya giza haitatuweza. Mungu awabariki sana, Mungu awatendee mema, Mungu awape siku iliyo na baraka na wiki iliyo na unono wa kiufalme wa kiungu, ili muweze kufanikiwa kwa kila jambo. Na ni katika jina la Yesu nasema mbarikiwe sana. Amen. Mbarikiwe. Shalom, shalom.